Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kanisa la Kisinodi, ushirika na misionari, tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, tumwambie asante. Tumefika hapa kama tulivyoelezwa mwanzoni mwa misa kwamba tunaadhimisha misa hii na dhamira kuu ni kumwomba Roho Mtakatifu awaongoze na kuangazia katika masomo na mipango yote ya chuo kwa mwaka huu wa masomo 22-23. Mwenyezi Mungu ndiye ametukutanisha hapa siku ya leo na amependa tufike hapa kuja kumtolea shukrani zetu na kumwomba neema na baraka zake. Tumesikia masomo. Somo la kwanza ambalo limetoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho, ambalo linaongea juu ya karama za Roho, na somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane nazungumza juu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Na tunaadhimisha misa hii ya Roho Mtakatifu kumwomba kweli awaongoze na kuangazia katika masomo yenu na mipango yote ya chuo hiki kikuu cha MWECAU kwa mwaka huu wa masomo unaoanza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante, kumshukuru kwa yote. Shukrani, jambo la kwanza. Maandiko matakatifu yanatukumbusha kumshukuru Mungu siku zote za maisha yetu, na tunazo sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ametujalia mema mengi na neema nyingi. Tunaweza tukaorodhesha mambo mengi ambayo Mungu ametujalia, ambayo yanatufanya sisi tumwambie Mungu asante. Uhai tulio nao ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna yeyote ambaye anaweza akajidai kwamba uhai alio nao ni zawadi yake au ameupata kwa nguvu zake. Sasa sijui ungeupata wapi wakati una uhai? Zawadi ya uhai. Katuumba kwa sura na mfano wake. Ametupatia zawadi pia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo ili atukomboe. Kristo ambaye amemwaga damu yake pale msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo Mungu hataki tupotee. Nataka wote baada ya safari yetu hapa duniani tufike kwake mbinguni. Ametujalia neema nyingi na anaendelea kutujalia neema nyingi tu. Ametupa nafasi hii ya masomo ya kuja kusoma katika chuo hiki hapa, Chuo Kikuu cha Moshi. Ni zawadi kutoka kwa Mungu, ndio amekupa zawadi hii ya kufika katika chuo hiki kikuu kuja kusoma hapa. Labda wengine hajaweza kupata nafasi kama hii, wewe umeipata. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Ametupa zawadi ya walezi, ametupa zawadi ya stafu, wahudumu mbalimbali, wazazi, wafadhili mbalimbali. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanatufanya tumwambie Mungu asante. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa ulinzi wake na kwa upendo wake na kwa kuwawezesha kumaliza salama mwaka wa masomo uliopita na kuja kuanza mwaka huu wa masomo 2022 2023. Yote hayo yametokana na neema na baraka za Mungu. Kwa hiyo nawaalika wote, Kila mtu katika moyo wake amwambie Mungu asante, na kwa pamoja tumshukuru Mungu aliyetubariki na kutulinda. Tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, tumwambie asante. Maandiko matakatifu yanatuambia mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ametupa zawadi nyingi. Wakati mwingine tunashindwa kumwambia asante, tunajisahau. Kwa hiyo tunapoadhimisha misa hii pamoja na kumwomba atulinde na kutubariki, tukumbuke kumshukuru Mungu. Alafu la pili ndio kuomba. Nasema kwamba kuna mengi tu, unaweza kuorodhesha mengi ya kumshukuru Mungu. La pili ni kuomba. Tuko hapa kumwomba Mungu amtume Roho wake Mtakatifu awaongoze na kuwaangazia katika masomo yenu. Na sio hilo tu, mipango yote ya chuo hiki kikuu iweze kufanikiwa vema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoanza mwaka huu wa masomo, tunamwomba Mungu amtume huyo Roho awaongoze na kuangazia katika masomo na mipango yote. Tunamwomba awabariki wote. Kuna ambaye hapendi baraka? Kuna yeyote ambaye hapendi baraka? Tunamwomba Mungu awabariki wote, ambariki kila mmoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili. Kuna yeyote kati yetu ambaye hapendi kujaliwa afya njema ya roho na mwili? Hapana. Kwa hiyo tunamwomba Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili ili muweze kuendelea vizuri na masomo na utume wenu kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya wokovu wa roho zetu na kwa ajili ya wokovu wa roho za watu wote. Haya yote tunayofanya hapa katika chuo hiki ni kwa ajili ya taifa la Mungu, na yote yatusaidie pia kufika mbinguni. Mwaka huu wa masomo 22/23 uwe ni mwaka wa baraka kwenu ninyi. Mungu ni mwema kila wakati. Tunaomba mwaka huu wote uwe wa baraka kwenu ninyi. Tunaomba uwe mwaka wa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba uwe mwaka uliojaa furaha, uwe mwaka wa amani, mwaka wa furaha, matumaini, mapendo na fadhila nyingine nyingi tunazozihitaji. Amani inapokosekana mahali popote, furaha inapokosekana mahali popote, matumaini na upendo na fadhila nyingine zinapokosekana mahali popote, hakuna chochote kinachofanikiwa. Lakini haya yote yanapaswa kuanzia ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo angalia ndani ya moyo wako, je, kuna amani? Kama kuna amani, unapoanza mwaka huu wa masomo, muombe Mungu akujalie amani. Kama kuna furaha, muombe Mungu akujalie furaha. Kama hakuna matumaini, hakuna upendo, hakuna msamaha, muombe Mwenyezi Mungu unapoanza mwaka huu uanze vizuri, ili uweze kupata baraka na neema zake Mwenyezi Mungu. Na kusiwepo chochote kitakachowakwamisha ninyi au hiki chuo kikuu kuendelea na utume wake. Kusiwepo chochote. Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kutukwamisha katika masomo au katika maendeleo na mipango ya chuo. Uongo unaweza ukakwamisha mambo mengi tu, udanganyifu unaweza ukakwamisha mambo mengi tu, usiendelee vizuri na masomo yako, au chuo kisiendelee vizuri na mipango yake. Utapeli, kiburi, labda majivuno, yako mengi ambayo yanaweza yakakukwamisha wewe binafsi au yakakwamisha chuo kuto kuendelea vizuri na mipango yake. Wivu, sijui kama una wivu kama utaendelea vizuri na masomo yako. Sijui kama ni una kiburi, sijui kama masomo yataendelea vizuri. Kama ni mlevi, ulevi tu, sijui kama utaendelea vizuri na masomo.
Kuadhimisha misa hii na kumwomba Roho Mtakatifu awaongoze na kuangazia, tunaomba aondoe haya yote. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kuna kiburi aondoe, kama kuna uongo aondoe, kama kuna udanganyifu aondoe, kama kuna utapeli, kama kuna majivuno, maisha ya uasherati, ugomvi, hasira, yote hayo yaondoke ndani ya mioyo yetu na ndani ya jumuiya zetu, ndani ya chuo chetu, mambo yaende vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hivyo vyote havileti baraka, havileti baraka wala havileti mafanikio yoyote. Aondoe haya yote, uwe mwaka wa neema, mwaka wa baraka tele kwa kila mmoja na kwa chuo hiki kikuu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunamwomba Roho Mtakatifu awaongoze na wajalie neema na baraka zake, baraka nyingi tunazozihitaji. Sasa hayo yote yatafanikiwa, ndugu zangu, si kwa nguvu zetu. Ndio maana tunaona umuhimu wa kuanza na Mungu na kumwomba Mungu ambariki yote. Hatuwezi kujidai kwamba tutafanikiwa vizuri katika masomo au mipango ya chuo kwa nguvu zetu, au tukaweza pia kupigana na maovu yote yanayotukwamisha kwa nguvu zetu. Tunahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna kitakachowezekana tukimweka Mungu pembeni. Ndio maana tunawapongeza kwa kutambua umuhimu wa kuanza na misa. Hongereni sana. Umeona umuhimu kwamba hakuna kitakachowezekana kitakachofanikiwa isipokuwa kutanguliza kwanza Mungu. Yote yatafanikiwa si kwa nguvu zetu, na uwe na uhakika kwamba unapofungua moyo wako na kumruhusu Mungu anafanya kazi yake. Sasa katika maisha yetu ya kawaida kama binadamu, kuna mambo kama nilivyosema mengi yanayotukwamisha. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui kama mlishawahi kusikia kitu kinachoitwa nguvu za giza. Mlishawahi kusikia kitu cha namna hiyo, nguvu za giza? Tumsifu Yesu Kristo. Mlishawahi kusikia kitu kinachoitwa nguvu za giza? Nguvu za giza mlishawahi kukisikia? Hata mimi nishasikia kwamba kuna kitu kinachoitwa nguvu za giza, lakini sijawahi kuona. Kuna yote kati yenu alishawahi kuona nguvu ya giza? Tuseme ukweli tu. Kuna yote ambaye alishawahi kuona nguvu ya giza? Hapana. Kuna aliyeshiriki nguvu za giza? Unaweza ukafaulu masomo yako kwa kutumia nguvu za giza? Unaweza ukafaulu shughuli yoyote kwa kutumia nguvu ya giza? Huwezi. Sema ukweli, nguvu za giza hazisaidii chochote. Huwezi kufanikiwa wala wewe mwenyewe wala familia yako wala jumuiya yako wala chuo kwa kutumia nguvu za giza. Kwanza hizi nguvu za giza zinatoka wapi? Na kitu kinachoitwa matambiko. Mlishawahi kusikia kitu kinachoitwa matambiko? Yaani tuseme ukweli tu, matambiko ulishawahi kusikia? Hata mimi nishasikia matambiko kwamba kuna kitu kinachoitwa matambiko. Mtu anatambikia ili afanikiwe. Mlishawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Mlishawahi kusikia eh? Unatambikia? Unaweza kutambikia ufaulu masomo? Huwezi kutambikia ufaulu masomo hata kidogo. Kwanza anayetambikia ni nani? Matambiko, tambiko. Kwenda kwa waganga, unaenda kwa mganga sio wa kienyeji, anakuambia fanya hivi, fanya hivi ufaulu masomo yako. Utafaulu? Lete kichwa cha mtu fulani, lete kichwa cha fulani, utafanikiwa kweli katika masomo yako, katika mustakabali wa maisha yako utakuwa tajiri. Lete kichwa cha mtu fulani, utafanikiwa. Lakini tulishasikia, tulishaona, tulishasikia vitu vya namna hiyo, sio? Nenda kakate kichwa cha mwanafunzi mwenzako ukileta hapa. Kachukue nywele kidogo tu ya kichwa chake ulete hapa, utafanikiwa darasa. Kucha nguo yake tu ulete hapa. Mlishakusikia vitu vya namna hiyo? Ni nini? Sisi Viko katika ulimwengu huu, utaweza kufanikiwa kwa namna hiyo? Hii nguvu za giza, matambiko, hirizi. Naenda kwa mtu anakuambia sijui anaweka kitu gani huko, vaa. Utafanikiwa wewe, utafaulu masomo yako, hamna atakaye kupita darasani. Itawezekana? Hirizi. Tulisha kusikia hirizi? Jamani, tulisha kusikia hirizi? Tunazo hapa. Zipo. Zinawekwa wapi? Mfukoni au kiunoni au wapi? Zinawekwa, sema tu kweli, au kwenye viatu. Naweza kufaulu kwa kutumia hirizi. Kwanza ni vitu gani? Nguvu za giza, matambiko, tambiko, waganga, sijui kuchanjiwa, sijui nini, havisaidii chochote. Kwanza ni udanganyifu tu. Nadanganywa na binadamu mwenzako, tena mwingine hata hajui haya ni nini, anakudanganya. Nenda kalete kitu fulani. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa hiyo tunapoanza mwaka huu wa masomo, naomba Roho Mtakatifu aondoe hayo yote, kwa sababu hayasaidii mambo hayo, matambiko, waganga wa kienyeji, kuchanjiwa, sijui mahirizi. Ni msikubali kabisa kuchezewa chezewa akili zenu hata kidogo. Msikubali kuchezewa au kuwachezea wengine. Hayo hayafanyishi chochote. Ni Mungu peke yake anaweza kutuongoza katika hayo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amtume Roho wake Mtakatifu aondoe hayo yote, atujalie neema na baraka zake tuweze kufaulu vizuri kwa kutumia njia zilizo halali, kwa kumtanguliza Mungu. Na katika kuepukana na haya yote ambayo yanatukwamisha, tunapaswa kuwa watu wa sala. Jambo la tatu, kusali. Salini daima na bila kukata tamaa. Mungu ni mwema kila wakati na kwa watu wote bila ubaguzi wote. Ametuumba sisi kwa sura na mfano wake, sababu anataka tumpende, tumjue vizuri, tumtumikie na mwisho tuweze kufika huko mbinguni. Kwa hiyo tunapohitaji msaada wowote, twende tumtangulize Mungu, twende kwa Mungu na tumwombe bila kuchoka. Tufungue mioyo yetu mbele za Mungu, atatujalia tuombayo. Wakati na wakati unaofaa. Lakini sasa huyu anaona kwamba hiki kitamfaa na kwa wakati huu. Tusilegee katika sala. Tukimaliza kusali, naona muda unakwenda tu, muda unakwenda tu, hakuna mafanikio yoyote. Unasema Mungu, unakata tamaa, ndio unaanza kukimbilia kwa wale wahirizi, wa matambiko, wa nini. Unasema kuna mkono wa nani? Wa Mungu. Huko ni kujidanganya na kudanganywa. Twende kwa Mungu, tusali muda wote bila kukata tamaa, wakati wote, si wakati tu wa mahitaji, wakati wote, wakati tunapopata baraka tusali. Mungu ametubariki mwaka uliopita masomo, tumemshukuru, tunaona tena tumshukuru na tuanze mwaka huu kwa kuomba neema na baraka. Kwa hiyo kila wakati, wakati wa furaha, wakati wa mahangaiko, wakati wa ugonjwa, wakati wa njaa, wakati wa kutafuta ajira, kabla wakati una ajira, wakati wa mitihani, kabla ya mitihani, baada ya mitihani, wakati wote tunapaswa kusali wote. Na katika sala tunamwabudu, tunamsifu, tunamshukuru, tunamwomba Mungu na kuwaombea wengine wote. Yote haya yanahitaji imani. Kama una imani, utasema haya yote. Sasa tuna imani, na ndio maana tumefika hapa. Namwomba Mwenyezi Mungu amuimarishe kila mmoja na aimarishe imani yetu, tuendelee kumtegemea yeye. Kwa hiyo tuwe na imani. Imani ni kitu muhimu. Mungu awaimarishe katika imani yenu, atuimarishe sisi sote katika imani yetu, awajalie uthabiti katika matumaini na kuwafanya imara katika sala. Ndugu zangu, sala zina nguvu. Mungu awajalie nguvu na ujasiri ili muendelee kumtegemea kwa sala kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Somo la pili tumesikia juu ya karama za Roho.
Tunapomshukuru Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu neema na baraka zake, tunakumbushwa kutumia vizuri vipaji vyetu, karama zetu. Kila mmoja ana karama yake aliyojaliwa na Mungu. Vyote tulivyo navyo, vipaji vyote tulivyo navyo vinatoka kwa Mungu, vyote kabisa. Kila mtu ana karama yake, kipaji chake. Hakuna asiyekuwa na karama. Kujua kwamba imetoka kwa Mungu, na naweza zikawa tofauti na mwingine, na kila karama ina umuhimu wake. Huyu anafanya hiki, huyu ana karama hii, huyu ana karama hii, huyu ana karama hii, kila mmoja. Tunaambiwa Roho ni yeye yule, na vyote vinatoka kwa Mungu na vyote vina umuhimu wake. Pana tofauti za utendaji kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi. Lengo la Mungu kutupa karama hizo ni ili tutumie vizuri kwa ajili ya sifa na utukufu wake na kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Mwingine amepewa karama ya hekima, mwingine neno la maarifa, mwingine busara, mwingine imani, mwingine uponyaji, mwingine ana lugha, aina ya lugha, mwingine tafsiri ya lugha. Karama ziko nyingi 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 nyingi, lakini hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Tumepewa karama hizo, sio tuzitumie kwa ajili yetu sisi binafsi, sio kwa ajili ya maslahi yetu binafsi, bali kwa ajili ya faida ya kila mmoja. Na shetani anaweza akatutumia tutumie vibaya vipaji vyetu na karama zetu. Tusifiche talanta zetu. Kuwa na wivu, kuwa na majivuno na nini, jambo shetani anataka kukutumia utumie, anataka kukutumia wewe na kutumia vipaji ulivyo navyo visikusaidie wewe wala visimsaidie mtu yeyote. Tutumie karama zetu kwa ajili ya faida ya kila mmoja, tutumie vizuri, tusioneane wivu, bali tuwe na fadhila ya unyenyekevu. Mungu ametupa mikono, tutumie vizuri mikono yetu. Ametupa miguu pia, tutumie vizuri miguu yetu, macho yetu, masikio yetu, midomo yetu, mioyo yetu, tutumie vyote vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Na tujue kwamba vimetoka kwake Mwenyezi Mungu. Sasa katika maisha kuna changamoto. Changamoto ziko nyingi katika maisha, hazikosekani. Mawimbi yapo, ukiwa hapa shuleni, hapa chuoni, ukiwa nyumbani, ukiwa katika jumuiya, ukiwa kazini, popote pale kuna changamoto. Sasa changamoto hizo usipoangalia vizuri zinaweza zikakufanya ukakata tamaa. Kusema ukosefu wa ada, vitu vingi vingi vingi. Ulimwengu huu umejaa pia umaskini wa mambo ya kiroho. Hivyo watu wengi wanateseka, wanahangaika, wana huzuni. Tulilolisikia katika somo la Injili lilitupa matumaini makubwa. Mitume walipata pia changamoto nyingi. Yesu alipokuwa anawaaga mitume walihuzunika, sasa tutafanyaje? Tutakaje peke yetu? Kwa hiyo anaahidi kuwa pamoja nao na kuwatumia msaidizi. Ilikuwa ni ahadi ya kweli na anafanya hivyo. Kwa hiyo changamoto za maisha mara nyingine zinatuweka katika huzuni kubwa, maswali mengi, kutangatanga huku na kule, kukata tamaa. Yesu anatuhimiza kumwamini yeye na kutafuta msaada wa Roho Mtakatifu, huku tukijitahidi kufanya tuwezavyo tumwamini na kumtumainia yeye. Tunapokumbwa na huzuni moyoni kwa sababu ya changamoto mbalimbali za maisha, tusikimbilie mahali pengine nje, tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtakapokutana na hizo changamoto, tegemeeni Mwenyezi Mungu. Yeye atawalinda, atatulinda. Tusitangetange huku na kule. Sasa ujiulize, na mimi najiuliza, unamtumaini nani katika maisha yako ya kila siku? Wakati wa neema unamtumaini nani? Wakati wa furaha unamtumaini nani? Wakati wa mahangaiko unamtumainia nani? Unapojitenga na Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake, maisha yako yatakuwaje? Maisha yangu yatakuwaje? Yatakuwa ya giza na misukosuko mikubwa.
Ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kuambatana na Mungu katika maisha yetu. Tukiambatana na Mungu, hata kama mtakumbana na mawimbi makubwa mazito namna gani, bahari ikichafuka, ukiambatana na Mungu utakuwa salama, tutakuwa salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimweke Mungu pembeni. Daima mkabidhi Mungu maisha na changamoto zenu bila kupoteza imani na matumaini yetu kwake. Roho Mtakatifu awasaidie muweze kuyapinga na kuyashinda maovu yote na majaribu yote, na kwa nguvu ya huyo Roho Mtakatifu tutafaulu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hiyo tusisahau kuangalia ndani ya mioyo yetu, tukaangalia tu mambo ya nje. Tujue kwamba kuna mashindano kati ya mwili na roho. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunaweza kushinda maovu yote yanayoleta umaskini wa kiroho na tukaweza kuona matunda yake. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu. Watoto wa Mungu ni warithi wa Mungu, wanaorithi pamoja na Kristo. Na tukifanya hivyo tutazaa matunda mema, masomo yetu yatafanikiwa, mipango yote ya chuo itafanikiwa, hakuna kitakachoshindikana. Na tutazaa matunda ya upendo, furaha, amani, msamaha, uvumilivu, wema, uaminifu, pole, kiasi na kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa namalizia kwa kuwatakieni wote matashi mema. Tumshukuru Mungu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea kwa kila jambo. Lakini tunaposali na kumwomba Mungu, tutumie pia juhudi zetu na maarifa yetu na uwezo aliotupa na karama zetu, sio kukaa tu na kusema ai Mungu naomba nifaulu, nifanikiwe, nifanikiwe, alafu huna juhudi yoyote. Amekupa akili, amekupa uwezo mkubwa, utumia vizuri. Dunia hii ina changamoto nyingi ndugu zangu, kwa hiyo tunategemewa sana, tunategemewa sana. Kwa hiyo tumia nafasi hii vizuri kusoma kwa juhudi na maarifa, kumtegemea Mwenyezi Mungu na yote yatafanikiwa. Tunawatakieni matashi mema wote. Mungu alituumba sote kwa mfano na sura yake. Mungu ni mwema kila wakati, na huyu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Anataka wote tufike wapi? Mbinguni. Lini? Lini? Hatujui. Sasa hivi nataka tufike sasa hivi twende huko. Akija kutuita sasa hivi tuko tayari kwenda? Ndio. Mko vizuri. Hongereni sana, tujipongeze. Akija sasa hivi akuchukua twende. Uko tayari kwenda kumfuata? Wasiwasi. Sasa Mungu, ngoja nikaweke mambo yangu sawa sawa kwanza. Ndio. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu Baba aliye wabariki kwa baraka zote, mkamaliza mwaka uliopita salama, mwaka wa masomo na kuanza mwaka huu. Nimeuliza mwanzoni, kuna ambaye hapendi baraka? Kuna kati yetu ambaye hapendi baraka? Ndugu zangu, tunamshukuru Mungu aliyewabariki kwa baraka zake za rohoni. Neema zake Mungu zi pamoja nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Neema zake Mungu zi pamoja nanyi. Yeye mwenyewe aendelee kuwa karibu nanyi, na yuko karibu nanyi, na muendelee kuwa karibu naye na sisi sote. Mungu Mwenyezi aendelee kuwa kulia na kushoto kwenu, huku huku. Mungu aendelee kusimama nyuma yenu, awalinde, awalinde kabisa, na mbele yenu awaongoze. Amtume Roho Mtakatifu aendelee kuangazia kwa kila jambo liweze kufanikiwa, chochote mnachofanya kifanikiwe. Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi popote pale mwendapo, popote tutakapokuwepo, darasani, huku nje, wapi, Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Tena awe kila upande, juu, chini, kando kando. Mungu aendelee kuwa mioyoni mwenu na akilini mwenu.
Awatunze, kusiwe na chochote kile, hata chawa. Unafahamu chawa eh? Chawa. Unafahamu chawa? Kiroboto. Kiroboto tunafahamu? Kunguni tunafahamu? Na wadudu wengine wote. Naomba hata chawa aina yoyote, hata kunguni, hata kiroboto asiingie ndani ya akili yenu, hata mioyoni mwenu, asiwasumbue, mkae salama. Aendelee kuwa kiongozi, aendelee kuwa kiongozi, uzima, njia na taa yenu usiku na mchana. Ninawatakieni wote kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu na mwaka mwema wa masomo uliojaa neema na baraka zote. Awabariki wote na awabariki chuo